Pale basi nasi tutapata fursa sasa. Mheshimiwa Rais tayari ameshaingia katika uwanja wa CCM Kirumba. Mwanza hoye! Kombe la dunia hoye! Vikundi vya ngoma, shamra shamra, mambo ni mazuri kabisa. Huyo ni wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakwenda kupokelewa pale. Namuona Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana yuko pale tayari kabisa. Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete tayari ameshashuka. Yupo tu wana sport kweli kweli. Naam, naam. Mheshimiwa Rais, karibu Mwanza. Naam, naam. Naam, naam. Mambo ni mazuri kabisa. Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete tayari amekwisha ingia na anasalimiana na watu wadau mbalimbali katika viwanja hivi vya CCM Kirumba. Naam, mambo ni sawa kabisa. Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, kwa heshima na taadhima naomba nichukue nafasi hii sasa nimkaribishe mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Evariste Ndikilo aweze kutoa salamu zake, lakini vile vile atatumia nafasi hiyo kumkaribisha mwakilishi wa Coca-Cola aweze kutoa pia salamu zake. Karibu Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Mwanza oye! Kombe la dunia hoye! Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wetu wa Mwanza, naomba nikushukuru sana tena sana kwa kukubali kulipokea kombe hili la dunia katika mkoa wetu wa Mwanza na hususani hapa katika uwanja wa CCM Kirumba.
Mheshimiwa Rais, tunafahamu kwamba upo katika ziara ya kikazi katika mkoa wa Simiyu, lakini tumeshukuru sana na kufarijika sana baada ya wewe mwenyewe kukubali angalau kurekebisha ratiba yako kidogo na kuingiza tukio hili la mapokezi ya kombe la dunia hapa katika mkoa wetu wa Mwanza. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa uamuzi huo ambao umetupatia fursa sisi wananchi wa mkoa wa Mwanza na wananchi wa mikoa ya jirani kuweza kushuhudia kwa macho yetu live kombe la dunia ambalo wengi wetu tumekuwa tukiliona kwenye magazeti, tumekuwa tukiliona kupitia runinga, lakini leo Mheshimiwa Rais tutapata fursa ya kuliona hilo kombe, wanasema kuliona kombe live. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sisi kama mkoa, mimi na wenzangu na viongozi wa michezo, viongozi wa chama cha mpira wa miguu, tunaona tukio hili liwe ni changamoto kubwa sana katika mkoa ili kuhakikisha kwamba tunakuza vipaji vya vijana kupenda mpira wa miguu, lakini pia tunahakikisha kwamba angalau sasa tunakuwa na timu katika Premier League ili kwa kweli turudishe hadhi ya mkoa wetu wa Mwanza kama ilivyokuwa awali. Leo haingii akilini kwa kweli kuona kwamba Premier League haina timu za kutoka mkoa wetu wa Mwanza. Changamoto hii Mheshimiwa Rais, ni wasihi sana wenzangu kupitia tukio hili la kombe la dunia kwamba tuinue mchezo wa mpira katika mkoa wetu, lakini kikubwa zaidi pia tuwe na timu ambazo zitaleta ushindani mkubwa sana katika nchi na ikiwezekana pia katika nchi za nje. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
I'm particularly honored by the presence of His Excellency, President Kikwete, who graciously accepted to receive the real solid gold FIFA World Cup trophy. Thank you, President. This rare opportunity in the history of global soccer has been made possible by the exclusive and enduring partnership between FIFA and the Coca-Cola Company. Our association and support for football dates back to 1917, and more lately, the 1950s, when we began stadium advertising at every FIFA World Cup. In 1978, the Coca-Cola Company became an official sponsor of the FIFA World Cup in the non-alcoholic beverage category. Over the years, we have continued to be involved in a number of FIFA-organized events, including community football programs in nations around the world. Our relationship with FIFA and football is defined by the shared goals and values of spreading positivity and happiness while celebrating the joys and benefits of sports and active, healthy living. Your Excellency, Tanzania is a key market for Coca-Cola, and we are proud to share the passion for football that both local and global fans have for the sport. Our participation brings to life the dynamic partnership between Coca-Cola, the world's most recognized brand, and football, the world's most recognized sport. As you know, Coca-Cola seeks to be involved with things that consumers care about, and consumers all around the world tell us that they're passionate about football and the sports pinnacle event. In this regard, FIFA World Cup Trophy Tour is uniquely a way for Tanzanian fans to see soccer's most coveted prize, adding to the excitement and anticipation of football's largest spectacle, the FIFA World Cup. This is an extraordinary opportunity for people in countries along the Trophy Tour route to take a piece of football history and share with each other their passion for the sport. Your Excellency, since the FIFA World Cup Trophy Tour in 2006, this year marks the trophy's largest and global journey yet. The FIFA World Cup Trophy will visit 88 nations during the 9-month tour that traverses North and South America, Asia, Europe, and Africa. Your Excellency, we are pleased to note that Tanzania avails this cup of joy for the third time running. This event is an opportunity for Coca-Cola to reiterate its support for Tanzanian football at all levels and to further cement the partnership between the company and the country's football stakeholders and fans. Through our innovative grassroots programs like Copa Coca-Cola and the Global FIFA World Cup Trophy Tour, We ensure that fans have the chance to experience the excitement and the pageantry of football, no matter where they live. On exhibit will be more than just football. Together, fans everywhere will also share the passion, warmth, and vibrancy and hospitality of the Brazilian people, a rainbow nation of all accounts. In closing, Your Excellency, it is my sincere hope that through our special relationship with FIFA and the global football community, you will enjoy this memorable and exciting FIFA World Cup Trophy Tour and the upcoming FIFA World Cup. We are honored to be part of this wonderful moment in football and sporting history. With those few remarks, I thank you, Your Excellency, and all of you for listening. Thank you so much.
Your Excellency, the President of Tanzania, first of all, we would like to thank you on behalf of FIFA and its President for being here today. Third time that the FIFA World Cup trophy is coming to Tanzania, but it's the first time here in Mwanza, and I have to tell you it has been such a wonderful welcome from the people of Mwanza from the moment we landed in the airport until we got to the stadium. Oye Mwanza, thank you. To the dignitaries, to our colleagues from Coca-Cola, to the Tanzania Football Federation, I thank you all for being here today. And this is what the FIFA World Cup Trophy Tour is all about. When we met first with Coca-Cola to create this tour for the 2006 FIFA World Cup, what we were thinking about was to bring the most popular sport in the world, football, and the most coveted trophy in the world of sport, which is the FIFA World Cup trophy, to the fans. It's not that the fans have to travel long distances to get to see the trophy, but we wanted really to bring a piece of the FIFA World Cup to the fans. And that's precisely what we are doing here today, coming to Mwanza and showing this precious trophy, solid gold, 18 karat gold, which has been held by the likes of Franz Beckenbauer, by the likes of Diego Maradona, by the likes of Cafu, by the current world champion Spain, and also by heads of state like yourself, Your Excellency, to bring that fantastic trophy to the fans. And why? Because that also gets people dreaming, dreaming to one day, why not? Some of the children that are here, why not play for the Tanzania national team? Why not qualify for the finals of the FIFA World Cup? And why not? You have to dream big to lift that trophy. So that's what this tour is all about. That's what the Coca-Cola and FIFA wanted to do with this tour, is to get people feeling the passion for football, the spirit of football, and to dream, and to bring dreams. With that, I hope that you enjoy this day and tomorrow here in Tanzania with the FIFA World Cup trophy, and I thank you very much.
Mheshimiwa Waziri Fenella Mukangara, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwakilishi wa FIFA, mwakilishi wa Coca-Cola Afrika ya Mashariki, Rais wa TFF, Mwenyekiti wa Baraza la Michezo, Naibu Waziri wa Nishati na Madini, wapenzi wa soka wenzangu, nieleze faraja yangu kubwa kupata nafasi ya kujumuika na wananchi wa mkoa wa Mwanza katika tukio hili la kihistoria katika ziara ya Kombe la Dunia la FIFA hapa Tanzania. Nchi yetu imebahatika kwa mara ya tatu kupata ugeni mkubwa wa kombe hili la dunia, kombe ambalo ndio tuzo ya juu kabisa inayotolewa kwa nchi iliyo bora kuliko zote katika soka duniani. Kama nilivyosema, hii ni mara ya tatu kombe hili kuja hapa nchini. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2006, mara ya pili mwaka 2009 na mara ya tatu ni mwaka huu. Na mimi najiona kuwa rais mwenye bahati sana kwamba katika kipindi changu chote nimelipokea kombe hili mara tatu. Napenda kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya wananchi wa Tanzania kuwashukuru ndugu zetu wa FIFA na wa Coca-Cola Kwa heshima hii kubwa na adhimu walioipatia nchi yetu. Kabla ya FIFA na Coca-Cola kuanzisha ziara za kombe la dunia, wapenda soka wengi wengi duniani walikuwa wanaliona kombe hili kupitia katika picha za magazeti au katika runinga. Hili kombe lilikuwa halionekani live, lakini leo ndugu zangu wa Mwanza mnapata bahati ya kuliona live, na kesho ndugu zetu wa Dar es Salaam watapata bahati ya kuliona live wao kwa mara ya tatu. Hapa Mwanza ni mara ya kwanza kabisa na ni kitendo cha kihistoria, na hakika kwa wananchi wa Mwanza itabakia kwenye kumbukumbu ya historia ya mji huu. Lakini tumie nafasi hii kuwapongeza sana ndugu zetu wa FIFA kwa uamuzi wao wa busara wa kulitembeza hili kombe kama alivyoeleza mwakilishi wao, ili kwa wapendaji wa wapenzi wa soka duniani kote na Watanzania waweze kuliona. Wameanza utaratibu mwaka 2006 na sisi tumekuwa na bahati toka wameanza kila mwaka na Tanzania imekuja imejumuishwa. Na hata safari hii Afrika ni nchi 8 tu. Sasa ukiwa katika nchi 8 tuko na sie. Nyie wenyewe mnajua kiwango chetu cha soka kilipofikia. Kwa hiyo wametupa heshima kubwa. Kwa hiyo lazima na kwa niaba yenu Watanzania wenzangu nawataka kuwashukuru sana tena sana. Tutapata nafasi ya kupiga picha na hiyo kombe. Kwa Watanzania wenzangu, kwa Jamal Malinzi na wenzake, nyie ndio wakubwa zetu, ndugu rais, nyie ndio wakubwa zetu katika kuendeleza soka nchini. Katika ujumla wetu, kuja kwa kombe hili ni changamoto kwetu inayotutaka tufanye vizuri zaidi katika soka. Hata sijui wanatupendea nini, maana wanawake hata nchi zenye kiwango cha juu cha mpira hawaendi, lakini kwetu mara ya tatu. Sasa ujumbe wake ni kwamba wanatutaka na sisi siku moja tuonekane kwenye vile viwanja jamani, na timu ya Tanzania nayo ionekane kule. Lakini sababu kweli hata kushinda kombe la Afrika Mashariki kwa mashaka. Kwa hiyo message, ujumbe mkubwa ni huo. Sasa message hii, ujumbe huu ni kwa viongozi wa soka kwa ngazi zote, wa kwanza, maana hao ndio wakilala wakiamka wanashughulikia kuendeleza soka. Kwa wachezaji wa mpira, wapenzi wa mpira, hasa wa vilabu vya mpira, ambao mapenzi yao ndio yamekusanya kwenye vilabu vya mpira ambavyo kazi yake ni kuendeleza soka. Kuja kwa kombe hili ni deni kwenu, ni deni kwetu sisi washabiki, ambalo natakiwa lazima tulilipe, na kulilipa kwake ni kuzinduka, tuinue kiwango chetu cha soka ili na sisi siku moja tushiriki kwenye kombe la dunia. Our friends of FIFA, friends of Coca-Cola, I was saying so many words, but most of these words are very much related to our own situation here. But to FIFA and to Coca-Cola, I was expressing my deepest appreciation to you. This is the third time you bring this coveted and a trophy of very high esteem in the world of soccer, the highest. Nothing compares to the World Cup, the FIFA World Cup trophy in the world of soccer. You've done us proud. You have always remembered Tanzania, despite not being a major football nation in the world. But as a country, we are a major football nation in the sense that soccer is the most loved sport in the country than any other sport. I'm a basketball player, but I'm an ardent soccer fan. I've invested so much in the development of soccer of our country that I've invested in basketball and other sports.
Simply because soccer is the sport that is loved most by Tanzanians. So I was talking to the leadership of our country's football fraternity, the national leadership, the regional districts, and the lowest levels, to invest in the development of the sport, to invest in the development of young talents, so that in future we can get the players who would one day take Tanzania to the World Cup finals. The players who one day would give our president, the future one, I've given up in my term. I can't do it. If I could, it should have been this time. Because 2 years down the road, I'll be a retired head of state. But I remain an ardent soccer fan. This year we have 5 countries participating.
So my hope is sometime Sunday.
Last time also there were 5.
Our president will have the honor of not only holding the FIFA World Cup trophy.
And we again thank FIFA for generously offering 5 places to Africa. If those 5 have been able to do that, why not us?
For photo opportunities like I'm doing, he will be holding it as the champion of soccer in the world.
What is wrong with us? We too can participate. I was saying this is possible because there are countries in Africa who have been able to make it to the World Cup. This year we have 5 countries participating. Last time also there were 5. And we again thank FIFA for generously offering 5 places to Africa. If those 5 have been able to do that, why not us? What is wrong with us? We too can participate. So thank you once again. I'm now ready to do what brought us here.
Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba nzuri kabisa ambayo imesheheni mambo mengi. Sasa utaratibu, Mheshimiwa Rais ndo anaelekea pale kwa ajili ya kulifunua pale lilipowekwa, na utaratibu wa picha utakuwa kama ifuatavyo. Picha ya kwanza ataipiga yeye mwenyewe. Makofi na vigelegele. Kombe la dunia ndio hilo, Mheshimiwa Rais ameshalifunua. Makofi na vigelegele. Kombe hilo. Kwa hiyo picha, tunaomba picha nzuri. Mheshimiwa Rais